Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole hapa.
Yep.
Tuko na Rayvanny na Paula na vile vile tutakuwa na Romy Jons.
Okay. RJ the DJ.
Sasa siku ya juzi Romy Jons bwana aliweza kupita kwenye akaunti ya Instagram ya Rayvanny na akakuta Rayvanny kamposti nani?
Okay. Paula umejiposti.
Wamejiposti yeye pamoja na Paula, au sio?
Yeye na mpenzi wake.
Sasa baadaye bwana Romy Jons akaonekana kucomment na kuja na kusema kwamba kaka, leo ngoja kwanza, hivi umegundua wewe ndo unamposti sana Shem Paula kuliko yeye?
Okay. Kwamba umegundua ya ukiangalia haka Paula kanakuwa anamposti kwenye matukio muhimu.
Hivi ni kweli?
Kaza kumposti ovyo ovyo hakuna.
Akamposti ovyo ovyo.
Yaani kanaweza kamposti labda siku yake kumbukumbu ya kuzaliwa, kalimposti ilikuwa ni kaliposti picha za pamoja siku ile ilikuwa tarehe 15 siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa kenyewe kale ka Paula. Ndio ilikuwa ni siku ambayo tulianza kuona picha picha kama yote. Lakini huyu Rayvanny anakuwa anamposti mara kwa mara huyu mpenzi wake, lakini kenyewe kwa matukio. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba aliyependa sana ni Rayvanny.
Kwa hizo tu ishara.
Yani kwa aliyependa, of course hata tu sema tu labda kwa sababu kale katoto ka kike
Hata tukirudi nyuma, nani aliyeanzaga kuposti?
kuhusiana na ni Rayvanny.
Rayvanny.
Kwa hiyo Rayvanny
Video ya Daddy ni Rayvanny.
Rayvanny. Kwa hiyo Rayvanny yeye ndio sasa kwamba ndio mtu wa kwanza kuonyesha haka binti atakapenda. Hata ukimsikiza tu interview zake na akiwa anahojiwa sasa hivi, anakuwa jitahidi sana kuzungumzia mahusiano yake. Paula anampenda. Kwa mfano juzi yuko kwenye Big Sunday Live aliweza kuulizwa swali la kuhusiana kati ya mke wake au mzazi mwenzie Feima na yeye, akitokea nafasi ya kusema umchore tattoo moja unamchora nani, akasema Paula. Sio licha ya kwamba sio sababu kwa sababu asili yupo naye, lakini inaonekana ndo mtu ambaye anamuelewa sana, yuko moyoni, yani anakapenda sana, ndio maana alikatongoza. Unaona, kwa hiyo anakapenda, ndio maana hata kumposti anamposti sana mara kwa mara.
Haoni shida.
Haoni shida, yani sasa hivi kashakubali. Liwalo na liwe, mimi huyu ndo mwanamke ambaye nampenda na yuko happy sana na huyu mtoto
Sasa Juma Lokole akaja akasema kwamba kakake Simba ananongwa jamani, ameona ni bora mchane live Rayvanny.
RJ the DJ.
Kwa sababu kwamba yani wabongo bwana hawana jema. Mwanzo walikuwa wanasema Paula anamposti sana Rayvanny. Alafu sasa wanamsema Ray ndo anamposti sana Paula.
Okay. Kwamba mwanzoni zilikuwepo za kwamba Rayvanny anakuwa anatafuta booster kwa ka Paula kwamba akiposti vitu vyake vinakuwa vile havipati nguvu, lakini akiposti picha ambayo yupo Paula pamoja na yeye Rayvanny, ina comments zinakuwa ni nyingi, likes zinakuwa ni nyingi. Kwa hiyo wanasema kwamba kwa hiyo Rayvanny anakuwa vile anamtumia huyu mtoto kuweza kupata booster fulani hivi kwa katoto, kwa sababu kana trendi bado kana story nyingi nyingi, kwa akikaposti anaanza kuongelewa sana mtandaoni. Kwa hiyo tukasema kwamba Rayvanny anakuwa anamtumia huyu mtoto kama booster kwenye muziki wake. Lakini sidhani, lakini pia inaweza kuwa ni booster, mambo yanaweza kuwa ni burudani.
Sasa kwamba Paula na Ray mmoja anamposti mwenzie, baadaye mwingine anaibuka anaanza na yeye kuposti. Kwa sababu kwamba huwa anamkubali sana Romy Jons, sio mnafiki. Umgia sasa kwamba ila wabongo aliambiwa Paula anamposti sana bwana. Leo hii yamemgeukia bwana. Kwa sababu kwamba yani huyu komenti zake du, kwa sababu kwamba kufuatilia yasiyomhusu tu huyo Romy Jons. Kwa sababu kwamba afa anavuka mipaka huyu naye RJ. Muda mwingine sijui kakosa show za UDJ. Kwa sababu kwamba mkumbushe pia Paula bado ni mdogo sana. Huyo Rayvanny huyo akumbushwe pia kwamba Paula bado ni mdogo sana.
Kwenye swala gani? Okay. Bado ni mdogo sana. Nataka kwenda kusoma.
Kwa sababu kwamba wanajuana hao. Kwa sababu kwamba RJ bwana na herufi zake kubwa kubwa. Kwa sababu kwamba sasa yeye inamhusu nini? Kwa sababu kwamba katisha sana. Kwa sababu kwamba kweli kabisa. Kwa sababu kwamba nawapenda watu mpaka na watamani. Kwa sababu kwamba Romy hataki stress. Komenti zake yeye waga ni shida, ni moto. Kila kona yupo. Mwingine akaja akasema kwamba si ndo kazi yake hiyo. Kwa sababu kwamba anawapa ushauri wa bure. Kwa sababu kwamba alafu kweli Romy Jons hata mimi nimegundua hilo. Kwa sababu kwamba kuna tattoo ya Paula. Kwa sababu kwamba sana Kwa sababu kila siku yupo naye, so lazima amposti. Kwa sababu kwamba poa kabisa wanaume kuonesha mapenzi bwana, sio mwanamke.
Mwanaume unataka uonyeshe jinsi gani unavyomkea. Yeah, of course unajua hafu huwezi jua sasa huenda ambao wana namba ya Rayvanny status ni kama kila dakika huenda hey, baby nimekumisi baby, kwa hiyo wanakuwa wanaangalia. Kwa hiyo anakuwa anampa yale mapenzi ambayo hata mwanaume mwingine anaweza kujua wale ambao sisi ikitokea nimepata nafasi ya kuwa na Kapaula hivi nitakakea sana zaidi kwa sababu najua kamtoka kwa Rayvanny. Kwa hiyo utajitahidi sana uonyeshe mapenzi ambayo akaja kuyaona kwa Rayvanny. Akasema da, sijawahi kwa kweli hata Rayvanny japokuwa ni msanii anaimbaga nyimbo za mapenzi, lakini kwako wewe ni kiboko, wewe ni moto, takupenda kama zaidi ya maelezo, na mimi nitakupenda, nitarudisha upendo ambao unanionyesha. Kwa hiyo najitahidi kuonyesha. Kwa hiyo kaka Ray bana, ni kawaida naenda kuonyesha mapenzi kwa mpenzi wako kwa sababu ni ndio chaguo lako, chaguo la moyo wako. Na ukizembea kumpenda mpenzi wako, kushindwa kuonyesha mapenzi kutoka moyoni, watampenda wengine.
Na ROMYJONS na eti ROMYJONS nani Rayvanny amempigania huyu mwanamke.
Yeah, kapambana kabisa, kakosokoso kupelekwa gerezani, kapambana yani mambo mengi sana. Na juzi aweza kuuliza swali kuhusiana na ujauzito, akasema kwamba hana mimba. Kwa hiyo wale wote ambao walikuwa wanaongea ongea, hey, mimba, hey, ni si ni nini? Anadai hana mimba.
Watu wazushi.
Wakamuuliza kwamba inasemekana unataka kumpeleka South Africa akasome. Akasema hapana, hilo sio mimi, lakini ilikuwa imeshapangwa na wazazi wake, anatakiwa akasome na atakiwa kwenda kusoma, lakini sio South Africa, ila ni nje ya nchi, sio Tanzania na wala sio South Africa. Kwa hiyo mtoto ataenda kusoma.
Sasa atasoma kweli?
Ataenda kusoma maana kama bado yuko kwenye mpango wa kwenda kusoma, atakuwa bado hajaolewa maana yake, yani kama ni kusoma nahisi
Anasoma huko ameshaolewa eti? Atakuwa anasoma lakini ana mchumba official.
ni kama sio kwa sababu wana vyuo wanaendaga labda kwa sababu uko ni nje ya nchi, kwa hiyo vyuo vinaanza kwenda mwezi wa 9, wa 11 wale wanaenda kuchukua mambo ya bachelor na nini. Kwa hiyo huenda mwezi huu au mwezi wa 10 tukamwona mtoto anaenda shule, anaenda kusoma,
Na sasa hivi unaambiwa Rayvanny kamtoa kidogo, mtoto yuko nje ya nchi anapumzika.
kapumzika, msongo wa mawazo. Pesa hii, kwa hiyo mtoto anakajali, anakahudumia vizuri. Kwa hiyo mama, hebu nenda kapumzike kwanza. Unataka kwenda wapi?
Kwa nje ya nchi kule kanaenda kukaa na nani? Kupumzika na nani?
Anapumzisha mawazo tu. Tafuta hata rafiki yake tu, yani mkatulie, mwana piga piga story.
Na nani?
Naye anatafuta naye kashikaji kake ka zamani.
Tanzania sasa hata mikoani.
Sasa mkoani anaenda wapi? Mtoka Dar anaenda mkoani kutafuta nini? Ni sana mtu anatoa, yani utoke Dar unaenda mkoani wapi?
Kusikupumzisha mawazo.
Labda uende mbuga za wanyama.
Mwanza hata aende.
Yani mbuga za wanyama, labda tu uende mbuga za wanyama kwa Serengeti, Mikumi, mawapi, Mangolongolo, lakini uende tunatoka hapo unaenda Kigoma nikapumzishe akili ndugu yangu. Itakuwa kidogo umevurugika yani, akasema kijana vipi huyu?
Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.